Ni tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Jumapili ambayo inasubiriwa kwa hamu sana na Watanzania wengi na wapenda michezo, ambapo Simba Sports Club wanakwenda kuchanga karata yake kwa ajili ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika, ambapo wanakwenda kucheza mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Mchezo huo ambao watu wengi sana wanausubiri kwa hamu, na sisi MpenjaTV kwa sababu tunazungumza michezo, basi tuko hapa na mwanamichezo shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club KayMziwanda, Kessy Hassan aweze kutuambia matumaini yake yako vipi kuelekea mchezo huo. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. MpenjaTV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na Shelia Big Bon Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina XCMG. KayMziwanda bwana, mimi nakuita Kessy Hassan, mambo?
Poa poa.
Uko vizuri? Kwa hiyo jina lako kwamba hulitaki au
Sasa sio jina maarufu hilo, jina maarufu ni KayMziwanda Mkemia.
kwa nikikuita Kessy Hassan unajisikiaje?
Nasikia raha tu, lakini jina ambalo watu wamelizoea ni KayMziwanda. Usiwachanganye watu mafaili hapa.
K hataki tuchanganye mafaili. Ha, KayMziwanda.
Yeah, marhaba.
Uko vizuri?
Of course niko fresh, niko poa, namshukuru Mungu, maisha yanaendelea.
Nataka nijue K, matumaini yako yako vipi kwa sababu chama lako Simba Sports Club wamekwenda kuchanga karata yake kutinga karata ya mwisho ya kutinga nusu fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika.
Ya mwisho. Kwanza na matumaini mazuri sana. Kikosi leo kimeondoka na hapa ambapo tunazungumza tayari kimeshawasili South Africa na tayari tumepokelewa na balozi wetu kule. Kwa hiyo mimi na matumaini makubwa kwamba siku ya Jumapili ni siku ambayo mnyama anakwenda kuandika historia mpya, yani rekodi zitafutwa na historia itaandikwa kwamba Simba Sports Club imeweza kufuzu hatua ya nusu fainali akiwa ugenini. Mimi ni moja kati ya shabiki ambaye nina matumaini makubwa mno. Yaani ni ngumu sana kuondoa imani yangu ambayo nimejijengea kwamba Simba tunaweza tukatoboa, Simba tunatoboa kutinga hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo na matumaini mazuri, na matumaini haya hayaji tu, yanakuja kutokana na naamini kabisa viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, kocha, akili zao zote, focus yao yote ipo kwenye mchezo huu. Kwa hiyo naamini safari hii liwalo na liwe, afe kipa afe beki, punda afe mzigo ufike. Tunachokihitaji sisi wana Msimbazi ni nusu fainali. Yaani hakuna chochote ambacho tunakihitaji. Nusu fainali ndio lengo na dhumuni letu, na ninaamini kabisa tunakwenda kufuzu kibabe, tunakwenda kufuzu ugenini. Sina mashaka, sina hofu, sina muhararo, nipo nimetulia na najivinjari, na naamini kabisa Jumapili tunakwenda kufuta rekodi na historia mpya inakwenda kuandikwa.
K, unaonekana una ujasiri mkubwa sana, unasema kabisa mara hii tunatinga nusu fainali.
Yeah, niko vizuri
Na sisi MpenjaTV tunakuambia kwamba Simba Sports Club kutinga nusu fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika inawezekana kabisa kabisa.
kabisa. Yeah.
K, nini kinakupa ujasiri huo?
Kinachonipa ujasiri mimi na kikosi kizuri, japokuwa watu wengi wana hizo rekodi za kusema Simba anapokuwa ugenini anaruhusu magoli na nini, na ndio maana nimekwambia rekodi zitafutwa na historia mpya itaandikwa. Sio historia mpya tu, historia mpya ya kibabe ambayo itakwenda kushangaza ulimwengu, na historia hizo zinaandikwa na timu kubwa barani Ulaya, timu kubwa duniani, na kwa mara nyingine tena Afrika, Simba inakwenda kuiandika hiyo historia kwamba Simba inakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali kibabe, na tutatinga. Na tunaomba siku ambayo ni Jumapili, Jumatatu itakuwa ni Jumatatu ya nusu fainali ya Simba. Watu wengi hawataenda kazini, na tunaomba pia tunapofuzu hatua ya nusu fainali hatutaki kuona chula yoyote, rangi yoyote ya kijani, rangi yoyote ya njano barabarani. Tunaomba iwe ni wiki ya wanasimba ya kufuzu hatua ya nusu fainali. Tunaomba iwe ni Jumatatu ya wanasimba, Jumatatu ya kinusu fainali. Tunaomba hayo yazingatiwe. Haya ni maombi, na inawezekana mashabiki wengi wa Simba hawataki kuzungumza. Nazungumza kwa niaba ya mashabiki wenzangu kwamba tunaomba mnyama atakapotinga hatua ya nusu fainali siku ya Jumatatu, kwanza itabadilishwa rangi, itakuwa ni nyeupe na nyeupe, nyekundu na nyeupe.
Bwana bwana.
Lakini cha pili, hatutamani kuona rangi yoyote ya kijani na njano barabarani kizurura, jezi ya aina yoyote, umenielewa? Lakini pia tunaomba kwa hilo ambalo linakwenda kutokea siku ya Jumapili ambalo ni Rekodi, amini ni historia mpya inakwenda kuandikwa kwa sifa ya nchi. Tunaomba pia kama inawezekana tutengenezee ka sehemu ketu ambako wana Msimbazi tutakuwa tunafurahia ule ushindi wetu wa nusu fainali. Lakini pia tunakuwa tuna maisha yetu fulani hivi, yani kama kajidunia ketu fulani hivi wenyewe kakujidai kwa wana Simba.
Kujidai.
Unajua sio jambo jema mnyama ametinga nusu fainali alafu unakuja tena unachanganywa na timu ya hapa hapa ambayo yani timu wao wenyewe wanaitwa wa hapa hapa. Wakati sisi tunapiga simu kuulizia ndege imepitia Uturuki ama imepitia nchi gani, wenzetu wanapiga simu basi limefika wapi? Mlandege, basi limefika wapi? Msamvu. Kwa hiyo huo ni yani ni kitu ambacho kidogo mnabidi watu wakibalance. Tunaomba serikali yetu ya awamu ya 5 ni serikali sikivu sana.
Awamu ya 6 K.
Awamu ya 6 of course ni serikali sikivu sana. Tunaomba tukiwa kama mashabiki wa Simba, ni ombi na tunajua kwamba watu wanasikia kwamba sisi kama wana Msimbazi tukitia mguu, yani wakishaona kwamba dakika 90 zimeisha, mnyama ametinga nusu fainali, maandalizi tunaomba yaanzie kuanzia usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Kwanza itakuwa ni natoa tena maagizo. Kwanza ni Jumatatu ya kinusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pili, hatutamani kuona rangi yoyote ya kijani na njano ikizurura barabarani. Tunaomba tuachiwe mji wetu. Umenielewa? Tunaomba tuachiwe Tanzania yetu.
Nyinyi hao mtambe.
Ni sisi hao wana fainali nusu fainali watarajiwa. Wana nusu fainali sisi hao. Na pia tunaomba kama inawezekana tujengewe kadunia ketu kakujidai. Hatuwezi tukavuta pumzi moja na watu ambao wanafungwa nje ndani. Hatuwezi tukavuta pumzi moja. Tunaomba hewa tusichanganye hewa na timu nyingine ambazo
Na hao wanasema sasa hapo unaposema msichanganye hewa, wao wanasema kwamba mnakwenda kupigwa kule, mnapoteza, mnaanza kulia mama yangu, na mkirudi huko katika ubingwa wa ligi kuu ya NBC wanawapiga, mnakuwa hamna pa kukimbilia.
Sawa, haina shida. Sisi sasa hivi tuachane na hiyo NBC. Sisi tutadili na mambo makubwa makubwa. Umeelewa? Sasa hivi bendera ya rangi nne ipo kwenye mikono ya Watanzania. Ipo kwenye mikono yetu. Umeelewa? Tukiwa kama Simba. Hii swala la NBC hili yani ni swala dogo. Umeelewa? Kwa sababu yani sawa mtu anaendesha labda IST sijui, alafu mwisho wa siku ukamiliki range. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vidogo. Sisi sasa hivi tunapambania madude makubwa makubwa. Hili kombe hapa sisi hatuna papara nalo. Umenielewa? Wakileta dharau tutalichukua tena. Tunao uwezo. Kwani sisi tumepita pointi 10 tu. Pointi 10 si mechi tatu, si mechi tatu.
Kumi kele, lakini nyingi.
Si mechi tatu tu imeisha hiyo. Si mechi tatu.
Mechi 3 na sare 1.
Hata wasitoe sare. Mechi tatu.
Si 3 3 3 mara 3 9 na sare 1.
Hiyo sare wataipata sijui wapi. Lakini sisi tunachojua sasa hivi Simba focus yetu, akili yetu ipo kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hivi hatuwazi vitu vidogo vidogo, hatuiwazi 100 sasa hivi, tunawaza 10,000. Umenielewa? Hawa timu ya hapa hapa, timu sisi sio timu ya mkoa. Mtuheshimu kidogo. Sisi kuna wenyewe wanajijua mkoani wa hapa hapa.
Wakina nani sasa wa mkoa wake?
Yaani wao wakisafiri ni Msamvu, Geza Ulole, Mkuranga, wamesafiri sana, wameenda mbali sana, basi wameenda Horohoro. Lakini sisi ndo mpakani huko wa Kenya na Tanzania.
Tanga hii.
Tanga hiyo Horohoro mpakani wa Kenya na Tanzania ndo at least wananusa nchi nyingine. Lakini sisi waweza kutuuliza hapa kidogo, kwanza unajua Kiarabu wewe, tuongee Kiarabu kidogo. Unajua wakijua Kiarabu.
Hebu ongea mwenzangu, nijifunze kupitia wewe.
Maana sasa hivi watu wangu ambao nitakuwa kuongea nao Waarabu, Wazungu.
Wanaongeaje K?
Kama hujui sana tutaongea naye hujui.
Basi unawaonjesha tu.
Sasa kuongea kuonyesha, lakini kama wakijua Kiarabu tuongee kwa sababu ndo hadhi yangu, ndo timu zangu ambazo nitakuwa niongee nao. Sasa hivi kuongea Kiswahili kidogo tuwaachia timu ya mkoa kidogo waendeleze Kiswahili. Sasa hivi sisi nataka niongee Kiarabu.
Wanaambia mnaenda Soweto. Mnakwenda kule na wao wanavyoamini kwamba Soweto kule bwana hamtoki salama. Wewe una salamu gani kwao?
Sawa. Mimi ninachowaambia wao mara zote wanakuwa ni watu wa kubadilisha maneno. Kama unakumbuka Simba wakati amefungwa goli 3 walikuja hapa wakasema Simba safari yake imeisha. Umeelewa? Sasa hivi wanabadilisha tena maneno. Mimi niwaambie tu kama wana dictionary, ni dictionary
Wana dictionary ya kufanyaje?
ile ya kusomea maneno, ya maneno. Kama watakuwa maneno yamepungua, wachukue dictionary, sijui ni dictionary sio Barabi, sijui nimepatia pote la kote. Wachukue ile ya Kiswahili, tena wasichukue ya Kizungu, wachukue Kiswahili.
Kamusi ya?
Kamusi, kamusi. Maana dictionary nako ni Kizungu hicho. Wachukue kamusi. Kwa sababu wale ni watu wa kubadilisha maneno. Kama maneno yatakuwa yamepungua, wachukue kamusi ya Kiswahili, waendelee kuongeza maneno mengine. Kwa sababu kila siku ya Mungu anabadilisha maneno. Tulivyoanza kuingia hatua za awali walisema watatolewa. Tumetoka watasema safari yao iko hapa hapa.
Nazungumza tena, mnyama anakwenda kutinga hatua ya nusu fainali kibabe, rekodi itafutwa na historia itaandikwa. Wanamsimbazi hatuna mashaka, tunachosubiria ni kwamba tunaipokea kwa hamu Jumatatu ya nusu fainali ya Simba. Yani itakuwa sio Jumatatu siku ya kazi, yani Jumatatu ya nusu fainali ya Simba. Wana nusu fainali watarajiwa, tutakuwa tukijimwaya mwaya. Kwa hiyo sisi binafsi ninachowaambia ni kwamba wao wataendelea kuomba dua la kuku alimpati mwewe, watake ni hivyo, wakatae ni hivyo, mnyama atatinga hatua ya nusu fainali. Mimi ni moja kati ya shabiki, sina hata pressure. Yaani mimi na mimi nikitinga nusu fainali, makombe langu.
Wanasema game changer hajaenda, sasa mambo yatakuwa magumu.
Sikiliza, sisi tutegemee mchezaji mmoja. Hatutegemee mchezaji mmoja kama mtoto wa dawa sisi. Kama mtoto wa uganga. Umenielewa? Sisi tuna kila mchezaji ambaye anaweza kutupa. Wewe ulitegemea Kanuti atafunga? Ulitegemea? Si alifunga siku ile goli 4. Yeye ndo alifungulia nani wa magoli. Sisi hatumtegemei mchezaji mmoja kwamba nani atatupa matokeo. Umenielewa? Sisi hatutegemei mchezaji mmoja kama mtoto wa uganga. Sisi tunachotegemea sisi, kila mchezaji ana uwezo. Kama Super Ben hakuenda kwa sababu ya vitu ambavyo vipo, basi tunaye Sako, tunaye Banda, tunao wakina Kagere, tunao wakina Mugalu, tunao wakina Kanuti, tunao wakina sisi wala hatutaki magoli mengi. Hata magoli mengi sisi tupate draw, sijui 2-2, sijui 1-1, sijui ngapi, potelea kote. Tunachotaka sisi ni draw. Haijalishi itakuwa draw ya nguo ama draw ya viatu. Ila tunachoitaka sisi ni draw.
Na ukiangalia K unaona kabisa kuna goli fulani hivi ambao kafu tena anaenda kuliandika.
Oh, hayasemeki haya. Za ndani kabisa hizo. Za mapema, mapema kabisa. Lakini tunachokijua ni kwamba hatutoki pale pale. Nusu finali sisi tunatinga kibabe. Na tunahitaji pia mafundi ambao wanashonesha suti pia wawe kidogo wanaweledi kwa sababu order zitakuwa ni nyingi.
Kwa mnataka mshone suti wana Simba.
Bwana wewe, timu gani iliingia nusu finali shirikisho kama sio Simba kwa mara ya kwanza Tanzania?
Mkishona suti unatamani ziwe suti za namna gani VK?
Suti ambazo suti, yani suti zetu kwanza zitakuwa ukimenya sehemu wapata hewa.
Bwana we.
Suti za kwenda bwana.
K, mbona kama unatutengeneza?
Sasa kutengeneza vipi suti ambazo si mafundi wapo? Eh? Lakini pia tunaomba ile airport ile barabara ya airport ile. Siku ya Jumatatu timu yetu itakapofika, timu ambayo imepeleka Tanzania nusu finali, tunaomba tusione bodaboda ya aina yoyote. Kama bodaboda zitakuwepo za mashabiki wa Simba. Mabodaboda wengine waendelee kufanya vitu vingine, waandae iftari. Lakini bodaboda za siku hiyo zitakuwa zinafanya kazi maalum. Na tunaomba ulinzi maalum kutoka kwa mashabiki mpaka kwa timu yetu. Sasa hivi hatujaingia tu mguu mmoja tuko uko ndani nusu finali, tayari tushaanza kuandamwa. Wengine tukipita huko barabarani tutishiwa mawe, wengine tuambiwe Usako umemtolea wapi, wengine tuambiwe mbona nyie mna sifa, mnataka muonekane nyie, sijui mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo tunakuwa mawazo yetu kidogo tunawaza nusu finali, lakini pia tuna kero. Kwa hiyo hizi kero tunaomba zipungue Jumatatu. Jamani, wana Msimbazi, doze doze, mrelax. Tuna viongozi kule. Umemwona Barbara alivyosema?
Mnachinja tu.
Ombea, yaani usije ukaombea ukamkuta yule CEO ana vibe kama lile. Ogopa sana.
Vibe la kuchinja.
Umkute Barbara ana vibe kama lile.
Alafu kuna kimvua fulani hivi watu hawajali wala nini. Boss kubwa mwenyewe anakubali aroe kabisa, lakini
Unauliza embe kibada, makofi polisi. We vipi? Yaani bosi mwenyewe haogopi mvua. Bosi mwenyewe kasema tunachinja.
hata iweje.
Mimi nani nibishe Kaymziwanda? Nani ni wa nini mimi ni kwa nini?
Ya nini wewe?
Ya nini mie kumbishia bosi wangu? Wa nini?
Haya K, zungumza sasa na washabiki wenzako wa Simba Sports Club kuelekea mchezo huo. Na umezungumza hapo, umesema matumaini. Sasa wewe zungumza nao kwa sababu kuna wengi ambao wanatamani pia kusikia kitu kutoka kwa Kaymziwanda.
Kwanza wana Msimbazi, dua na sala ziwe kwa timu yetu unaposwali mwezi mtukufu wa Ramadhani. Najua watu wengi sasa hivi watu wanafanya ibada sana. Kwa hiyo kuna ibada yako kidogo uikumbuke pia timu yetu kuiombea. Na naamini kabisa Mwenyezi Mungu atazipokea hizi dua. Naamini kabisa mwanga utafunguka kwetu Tanzania. Na Simba ndio timu pekee ambayo inaifanya Tanzania inakuwa kwenye ramani ya soka barani Afrika. Kama ingekuwa sio Simba tungekuwa wageni wa nani? Tungekuwa tunapeleka timu ambayo Ukiangalia maskini ya Mungu tia maji tia maji, timu haieleweki, ahela ipo duniani inatafutwa, Toba Arabi, yani timu mbele haijulikani, nyuma haijulikani, timu inaendaenda, kikundi cha ngoma sio cha ngoma, kikundi cha mdundiko sio cha mdundiko, timu inacheza nyumbani inafungwa, timu inaenda ugenini inafungwa, mara itaki kugoma, mara ligi ya ndani yenyewe inataka kujitoa. Sasa haya mambo haya kidogo inakuwa shida, mushkeli tafrani.
Okay, bwana, mbona unatupa nyingine mpya hiyo? Ya kutoka kujitoa?
Haujasikia? Kwani hawajataka kujitoa wale? Si walikuwa wanasema hii ligi tujitoe au twende? Wengine wakaandamana, mara Simba imepewa alama nyingi. Yaani basi tafrani, yani mambo hayaeleweki, ya mambo magumu. Lakini sisi tunachokiamini ni kwamba wana Msimbazi watulie, tunaitaka nusu fainali. Yaani sijui no, sijui ni upasue moyo wangu uone. Yaani tunaitaka nusu fainali kuliko ambavyo tunataka vitu vingine vyovyote. Yaani nusu fainali kwetu, yani mimi nitaumia nikishindwa Simba ikishindwa kuingia nusu fainali. Nitaumia mara, yani maumivu yake yatapiwa mara 100 zaidi kama nitalikosa kombe. Kama japokuwa sidhani kama nitalikosa.
Kombe gani sasa hilo K?
Silo NBC.
Ah, yani kumbe utaumia zaidi kama endapo hamtotinga nusu finali kule kombe la shirikisho.
Kuliko nitakavyo, yani kuliko tutakavyo, labda tutakavyokosa ubingwa kama ikitokea tukaukosa. Yani nitaumia mara 100, roho itansononeka. Yani roho yangu itaumia. Na sio mimi tu, naamini hata viongozi, hata mashabiki wote wataumia zaidi kama wataikosa nusu fainali. Wachezaji wetu tunawaamini sana, tunaamini kwamba mnaweza, mmeshika bendera ya Tanzania. Tunawaomba mkaifanye kazi yenu, na tunajua mnaujua wajibu wenu. Na sisi kama mashabiki, jueni kabisa hatutakuwa na nyinyi kwa wale ambao wamebahatika kwenda South, kwa sisi ambao tuko Tanzania, lakini nyoyo zetu na dua zetu na sala zetu zitakuwa kwao, tutawaombea. Na tunaamini kabisa mnyama anakwenda kutinga nusu fainali kibabe, rekodi itafutwa na historia itaandikwa. Mnyama ni mmoja tu, Tanzania Giant ni mmoja tu, Simba Sports Club. Kama unateseka vumilia kidogo. MK14 ndani, Uelewa sio?
Twende hapo.
MK14 ndani, Kanoti. Unajua hata huo mtangazaji siku hiyo atakuwa kidogo kama nkule Kiarabu, sasa tangaza Kiarabu. Sharawa na kana smarada, are wala peta. Jamani Kiarabu nkigumu nyie tu barabi. Ila kama hapa kwetu Tanzania, kama tunalitangaza kandanda. Kwa sasa hiyo mic angepewa Baraka Mpenja. Asalamu alaikum Tanzania, Dar es Salaam. Mnyama yuko kwa Madiba. Hii ni mechi ya awamu ya pili ya kufuzu hatua ya nusu fainali. Mnyama akitanguliza mguu mmoja mbele, akiondoka na ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam. Anakuja kumaliza kibarua. Haya, wanaanza Simba sasa. Anacheza Aishi Salum Manula mbele kwake, anacheza pembeni kule kumtafuta Mohamed Hussein Tshabalala. Anacheza katikati na Saidio Kanuti. Kanuti anapiga mbele kumtafuta MK14 Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda. Anacheza na Papeo Osman Sako, anapiga chenga ya kwanza, ya pili anamtafuta Peter Banda.
Kambani.
Peter Banda, ukipenda unaweza kumuita Peter Afcon, kasura kadogo kama mama yake, lakini anasakata kabumbu kweli kweli. Uwanja wa Madiba kama anavyosema bondeni, inaashiria ni kweli uwanja umeinama. Mnyama anatangulia kwa goli moja dakika ya 15. Mnyama anawainua mashabiki waliojitokeza kwa wingi katika dimba hili la Madiba bondeni kabisa huku. Hatimaye Tanzania inapepea, Dar es Salaam inapepea, wana Msimbazi wanapepea. Ni furaha na nderemo. Hii inaashiria mnyama anaitaka kweli kweli. Wanaoteseka wako wapi? Wanauliza tuendelee ama tuache? Ni mnyama anafanya yake. Hii ndio maana halisi ya awaamini macho yao. Daktari Peter Banda, unaweza kutazama Pape Osman Sako alivyopiga ule mpira, akamwacha beki wa kwanza, wa pili akamwangalia Peter Banda, daktari amekaa engo gani? Bila hiana, bila aibu, bila chochote, Peter Banda anatendea haki pasi ya Pape Osman Sako, na hatimaye mnyama anaongoza kwa Madiba. Kumezizima, Tanzania imesimama, watu ni wewe. Watu wanasema kidole mama, kidole, kidole tena. Hiyo ni Tanzania inaimba, kwa maana mnyama anaongoza goli moja. Hii ni Azam TV na Mpenja TV. Nimemaliza.
Haya bwana, na hiyo ni ladha ambayo Tutakwenda kuishuhudia pale kwa mujibu wa Kaymziwanda kutoka kule Afrika Kusini, endapo Simba Sports Club wana wekundu wa Msimbazi wanapokwenda kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Tunasema Simba Sports Club kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika inawezekana.
Inawezekana.
Mpenja TV tunazungumza michezo na tupo hapa kwa ajili ya wanamichezo, na kama vipi tukiona imekaa vizuri basi tunaweza kucheza pamoja, tategemea unacheza nini. Ni kandanda. Naita Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mimi nikushukuru sana.
Asanteni sana na tunawakaribisha pia muungane na sisi kwenye Jumatatu ya nusu fainali ambayo inakaribia kuja muda si mrefu, ni siku moja tu imebaki. Karibuni sana. Mshtue na jirani yako hata ambaye anateseka pia, mshtue na hakikisheni kabisa kama mnyama atatinga hatua ya nusu fainali, kama una ndugu yako yoyote yule, ili ni agizo, kama una ndugu yako unahisi huyu ni timu yake ni ya mkoa, hakikisha mnaweka vitu vya ncha kali pembeni, aidha visu, mishumaa, nani zile zinaitwaje,
Bisibisi.
Bisibisi, lakini pia kama kuna kamba za kuanika nguo hakikisheni mnazikata, maana hawa ndugu zetu hawakawiagi kujitundika, yani kafungwa mwingine lakini maumivu wapata wao. Kwa hiyo kidogo tunaomba watu ambao mashabiki wa Simba, lakini mnaishi na ndugu zenu ambao sio mashabiki wa Simba, na naamini kabisa wataumia na hawatopendezwa. Kwa hiyo hakikisheni mnaweka visu pembeni sehemu ambayo hawawezi kuona. Kama kuna kamba zikateni, bisibisi, sijui uma, visu na nini, wekeni sehemu mbali kidogo, kwa sababu hawa watu kidogo mioyo yao ni midogo, ni mioyo yao inadunda kwenye nyama. Kwa hiyo kidogo itakuwa hatari, na sisi tunawapenda ili waendelee kushuhudia mafanikio ya Simba, tutaki kuwapoteza.
Haya, huyo ni Kessy Hassan mwenyewe anakuambia usiwachanganyie watu mafaili, waambie tu Kaymziwanda. Lakini pia hilo ndo jina lake kwa wale watu ambao pengine mnakuwa mnajiuliza hamfahamu jina lake, ili hata ukikutana naye barabarani ukimuita sijui kama ataitika. Iko hivyo tu. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na Shell ya Big Boni. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.